Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kibali chake ambayo amenipa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Akemes. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Witi. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania mikoa yote, walioko Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika, walioko dunia mzima. Ninasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo ni siku nyingine mzuri. Ninaenda kuzungumzia ujumbe ambao Mungu amenipa. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023. Ilikuwa ni muda wa usiku kwenye saa 9 hivi. Kuna jambo ambao Mungu alikuwa amenionyesha juu ya taifa la Tanzania. Ilikuwa ni kuhusu uuaji na uuaji juu ya taifa la Tanzania, kuhusu kwa uuaji wa watoto wadogo. Niliona watoto wadogo walikuwa wakiuawa. Ilikuwa kama niliona watoto kama 14 hivi. Niliona kama watoto 14. Ndipo Mungu aliponionyesha hilo jambo, akaniambia niendelee kuomba. Na akaniambia kwa nini haya mambo yote yanatokea. Haya mambo yanatokea kwa sababu watu hawamtaki tena Mungu. Watu hawamtaki tena Mungu. Watu wamesha mwacha Mungu ndani ya nafsi zao, ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo ile roho za kutoa makafara, ile roho ambao wanapenda kutoa makafara imerudi tena, na ndio maana unaona hiyo uaji, hiyo hayo shida, hizo matatizo, hizo roho za ajali zimekuwa mengi. Acha nizungumzie, nisome kitabu kile cha Ezekieli 16 mstari wa 36 hadi 38. Biblia inasema, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu uchafu wako umemwagwa na uchi wako umefunuliwa kwa njia ya uzinzi wako pamoja na wapenzi wako, na kwa sababu ya vinyago vyote vya machukizo yako, na kwa sababu ya damu ya watoto wako uliowapa, basi tazama, nitakusanya wapenzi wako wote ambao umejifurahisha pamoja nao, nao wote uliowapenda pamoja na watu wote uliowachukia, nami nitakusanya juu yako pande zote na kuwafunulia uchi wako, wapate kuona uchi wako wote. Nami nitakuhukumu kama wahukumivyo wale walioolewa wazinio na kumwaga damu, nami nitapatiliza damu ya ghadhabu na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Biblia inapozungumzia hapa, anazungumzia uchafu, kwamba kahaba. Kahaba sio yule tu ambaye anafanya uzinzi. Kahaba sio yule tu ambayo anafanya mambo ya mwili, mambo ya uzinzi, mambo ya ngono. Hapana. Hata watu wanapomwacha Mungu ni sawa na ukahaba, ni sawa na ukahaba, kwa sababu Mungu ndiye Bwana, ndiye mtawala wa maisha yetu. Kwa hiyo ili roho zitazidi kutawala. Wakati Mungu alikuwa ananionyesha hilo, akaniambia hizo roho zitazidi, kwa sababu watu hawamtaki Mungu. Maswala ya kuomba tena, maswala ya kuombea taifa, ya kuombea watu, watu hawataki tena kwa mambo ya maombi, watu hawataki tena kusikia habari za neno la Mungu, habari za maombi. Watu wamemwacha Mungu, wamemwacha Mungu, na Mungu anazungumzia hili kwamba watu wamrudie Mungu. Ndio maana unaona mauaji amekuwa mengi mengi mengi, watu wanauana, na unashangaa kwamba watu wanauana kwa nini? Watu wanauana, watu wanauana, damu zinamwagika kila siku. Ajali ndio usiseme, ajali zimekuwa mengi. Hayo yanatokea kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Na kitu kilichoponya taifa la Ninawi, kisoma Yona 3, ni maombi. Baada watu walipoomba, Yona alipotumwa kwenda kuipelekea Ninawi ujumbe, walifanya maombi na Mungu akaiponya taifa la Ninawi. Kwa hiyo na si taifa la Tanzania, Kwa ujumla, tuombe Mungu kwa ajili ya hili. Unaposikia ujumbe huu, tusinyamaze. Tuombe Mungu na tukemee hiyo roho. Hiyo roho za uaji, na hizo roho za ajali, na hizo roho za utekaji, hizo roho za uharibifu vikatoweke na kuacha taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania. Wengi wanakuaga wananiuliza maswali kwamba taifa la Tanzania haina Mungu. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba taifa la Tanzania linalo Mungu. Na ndio maana Mungu ameweka watumishi wake, ndio maana tupo, kwa sababu Mungu mahali pale ambao watumishi wake wapo, Mungu anaipenda hiyo nchi. Kwa hiyo ninasihi sana kwa huruma zake Mungu, tumtafute Mungu na tuombee taifa, tuombee taifa. Achana na hao watu wengine ambavyo kuna watu ambao wako kwa ajili ya masilahi yao. Tuombee taifa, maana tuko kwenye wakati mgumu. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania yote na serikali yake, katika jina la Yesu Kristo, amen.